Huwezi kuwa sawa, na sidhani kama urafiki wenu unaweza kudumu, utakatika. Haki ya tano anasema yafu an zallati, awe ni mwenye kusamehe juu ya madhambi yake madogo, juu ya makosa yake madogo madogo. Wayataghadha an hafuatihi, na awe ni mwenye kuyanyamazia yale makosa yake madogo madogo. Wayasturu uyuba, na awe ni mwenye kustiri aibu zake. Wayuhsinu bihi dhununa, na amwekee yeye dhana njema. Marafiki wanasameheana kwa yale madhambi madogo, kwa yale makosa madogo madogo. Rafiki yako kakukosea jambo la kawaida, samehe. Puuzia yale makosa madogo madogo anayofanya rafiki yako, na stiri zile aibu zake, na mwekee dhana njema kwenye yale makosa ambayo anayafanya. Mwekee dhana njema kwamba hili rafiki yangu kateleza, wala hakukusudia kunifanyia hiki. Mwekee dhana njema. Wa in irtakaba maasiya sirran au alania, na akiwa ni mwenye kufanya maasi, aliyafanya kwa siri au aliyafanya dhahiri, fala yaqta'u mawaddata, wala usikate, usiondoshe yale mawadda yako kwake, wala usimkate. Wala yuhmil ukhuwata, na wala usiupuuzie ule undugu wake. Bal yantadhiru taubatahu, bali subiria, yani subiri, kuwa na subira juu ya toba yake katika yale ambayo ameyafanya katika maasi. Fa in asarra falahu sarmuhu wa qata'tuhu. Fa in asarra falahu sarmuhu wa qata'uhu, na kama akiendelea na ile maasi, amefanya maasi, amnasihi, ukawa unasubiri ile, unakuwa na subira, unasubiri labda ndugu yako atafanya tauba, unaendelea kuwa naye ukiamini kwamba ndugu yako ni mwenye kutubia juu ya yale aliyofanya, alafu ukaona kwamba imedhihiri kwake yeye kuyaendelea yale maasi ambayo ameyafanya, basi hapo unaweza kuthibitisha ile hali ya kumkata. Au kama si kumkata, anasema au al-ibqa'u ala ukhuwatihi ma'a isda'i an-nasiha, au unaweza ukabaki katika undugu naye hali ya kuwa unaendelea kutoa nasaha, unaendelea kumnasihi. Anasema Al-Allamatu Abu Darda, kabla ya hapo Sheikh anasema wa muwasalati mau'izati rajaa an yatuba, na utaendelea kumpa mauidha hali ya kutaraji kwamba atafanyaje, atatubia ndugu yako, na akitubia basi ni khair, wa illa utamkata, kwa sababu haifai kuwa na undugu au na urafiki na mtu ambaye amethibiti katika maasi. Na imekuja athari kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu, anasema idha taghayyar akhuk, pindi akibadilika ndugu yako, wa hala amma kana alayhi, na akawa anayafanya yale ambayo hakuwa nayo hapo mwanzo, akawa ni mwenye kuyafanya yale ambayo hakuwa nayo katika undugu wenu hapo mwanzo, anasema fala tad'uhu, wala usimwache yeye, liajli dhalika, kwa sababu hiyo, wala usimwache yeye kwa sababu hiyo. Fa inna akhaka, kwa hakika ndugu yako, ya'awaju marratan, anaweza kuwa ni mwenye makosa mara moja au mara nyingine, wa yastaqimu ukhra, na akawa ni mwenye istiqama, akafanya vizuri wakati mwingine. Akimaanisha makosa yapo, kukosea kupo katika hali ya kawaida.
Wala usimwache, usimkate rafiki yako kwa makosa madogo madogo anayokukosea au kwa kuingia katika maasi ya kawaida ambayo unajua kwamba hii ni hali ya mwanadamu, ni kukosea na kupatia. Bali ikiwa hivyo, Sheikh ametunasihi ya kwamba akiwa hivyo rafiki yako au ndugu yako, basi tumia muda wa kumnasihi na subiri juu ya toba yake. Ima akiendelea, basi unaweza ukakata ule udugu mliokuwa nao kati yenu. Na haki ya sita anasema ayafia lahu fil ukhuwati fayathbut alaiha wa yudima ahdaha, kumtii ndugu yako katika undugu wenu, kumtii ndugu yako au kutii ule undugu wenu na kuthibiti juu ya kuuenzi, kuthibiti juu ya kuuenzi ule undugu. Na ile anasema wa in mata naqala almawaddata ila auladihi, na kama akifa, ikitokea ndugu yako amekufa, basi yaamishe yale mapenzi ambayo ulikuwa unamfanyia ndugu yako, yaamishie kwa watoto wake na wale ambao alikuwa nao karibu, min asdiqaihi, katika wale marafiki zake ambao yeye alikuwa nao. Anasema hii ni muhafadhatan ala al-ukhuwati wa wafaa li sahibiha, huku ni kuhifadhi ule undugu na kutekeleza, kutimiza ile ahadi ya undugu wenu, kwa sababu mlikuwa mmeahidiana kuwa ni ndugu wa muda mrefu, mlikuwa mnapeana ahadi kadhaa wa kadha. Sasa ndugu labda kafa, basi endeleza ule undugu kwa familia yake na wale watu ambao walikuwa ni wa karibu yake. Na kumekuja dalili juu ya hilo, Sheikh ameweka, anasema faqad akrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajuzan, alikuwa akimkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajuzan, bibi kizee, dakhalat alayhi faqila lahu fi dhalik, ambaye alikuwa akiingia kwake, bibi kizee ambaye alikuwa anamtembelea Mtume alikuwa akimkirimu. Na alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innaha kanat ta'tina ayyama Khadija, huyu alikuwa akitujia ile kipindi ambacho Khadija alikuwa hai, mkewe Khadija radhiallahu anha, wakati yuko hai alikuwa na urafiki na huyo bibi kizee, kwa hiyo alikuwa akiwaendea, akiwatembelea. Kwa hiyo Khadija kipindi ambacho hayupo radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiendeleza ule ukaribu ambao ulikuwepo baina yake yule bibi na mkewe Bi Khadija. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna karama al-ahdi min ad-din, kwa hakika kuenzi yani kutoa ikram kwa enzi, kuikirimu enzi, uenzi ule ukaribu ambao walikuwa nao ni katika dini. Na anasema Sheikh katika nyongeza, anasema wa minal wafai, na katika kutimiza ahadi za undugu wenu, anasema alla yusadiqa aduwa sadiqihi, na wala usiwafanye marafiki maadui zake. Yani yule rafiki asiwafanye marafiki maadui wa rafiki zake, ambaye rafiki huyo sasa ndo keshakufa mathalan, au kasafiri, hayupo, kaondoka mjini, kahamia sehemu nyingine kimakazi, lakini ndugu wenu bado upo. Na kwa msingi wa mlango huu tunaosoma ni kwa maana tumezungumzia kuhusu kupendana na kuchukiana kwa ajili ya Allah, si ndio? Kwa hiyo kama wewe naye ndo mlikuwa marafiki au ndugu, basi ni kwa ajili ya Allah. Pia hao maadui ambao yeye alikuwa nao walikuwa ni maadui kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akifa usiwaunge, kwa sababu utakuwa umevunja ahadi yako wewe na ndugu yako. Au kama ameondoka katika mji ambao mlikuwa mnaishi wote, Wewe ukawarudia wale maadui ambao walitengenezeka katika urafiki wenu, wakawa ndio marafiki zako. Itakuwaje siku ndugu yako akikutembelea sasa, kwamba umemfanyia ghish, umemfanyia unafiki, kwamba mbona umerudi sasa kuwa karibu na watu wa bid'a? Ndugu yangu, tulikubaliana kwamba ni wa kuwakata kwa sababu tuliwanasia hawa na wakagoma, tukasema tusimamishe sunna, tuendelee na sunna, watu waachane nao. Sasa mbona umerudi? Kwa maana wewe tayari ushakuwa mtu wa bid'a. Ndio tafsiri yake. Idh qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, idha ataa sadiquka aduwak, pindi akimtii rafiki yako adui yako, yani siku rafiki yako kaona yupo karibu sana na adui yako, anamtii, anasuhubiana naye, faqad ishtaraka fi adawatika, naam, basi watakuwa wameshirikiana katika uadui kwako. Siku rafiki yako akimtii adui yako, basi atakuwa ameshirikiana naye, watakuwa wamefanya ushirika katika kufanyia wewe uadui. Watu wenye akili hao. Na haki ya nane, ya saba, haki ya saba, Sheikh anatukumbusha, anasema alla yukallifahu ma yashuqu alayhi wa alla yuhammilahu ma la yartahu ma'ahu, wala usimkalifishe juu ya yale ambayo yatamtilia uzito, na wala usimbebeshe yale ambayo hayatompa raha. Usimbebeshe, usimlazimishe juu ya vitu ambavyo yeye hatuvipendelea, usimtilie uzito. Fala yuhawilu an yastamidda minhu shay'an min jahi, na wala usijaribu kutafuta chochote kutoka kwake kama vile cheo au mali. Simtilie uzito wa kumwombaomba mara kwa mara, simtilie uzito wa kufanya yeye aone kwamba urafiki au ndugu wewe na yeye, yeye ndo anakuwa anaumia zaidi kwa sababu ya kumlazimisha juu ya jambo fulani. Au yulzimahu bilqiyami bi'amali, simlazimishe kusimamia majukumu katika yale ambayo yanakuhusu, kumlazimisha rafiki yako ayasimamie, kwamba sasa ndio ndugu gani, kuna haja gani sasa kuwa na undugu na wewe, mbona unifanyie kitu fulani? Simlazimishe. Akiwa anawasaa nalo hilo jambo anaweza kukufanyia kwa hiari yake, na wala sio kufanya kwa kulazimisha, kwa sababu akifanya kwa kumlazimisha pia hakutokuwa na kheri, umemlazimisha. Lakini pia haki ya nane katika haki za ndugu, haki ya nane anasema ayyad'u lahu wa liauladihi wa man yata'allaq bihi bi khairin ma yad'u bihi li nafsihi wa auladihi wa man yata'allaq bihi, kumwombea dua wewe rafiki yako au yeye rafiki amuombee dua rafiki yake, na awaombee dua watoto wake na wale ambao wanaambatana naye, awaombee dua kwa kheri, kama vile ambavyo alivyokuwa akijiombea mwenyewe au vile ambavyo anavyojiombea mwenyewe na vile anavyowaombea watoto wake na wale anaoambatana nao. Idh farqa baina ahadihima wal akhar bihukmi al-ukhuwati allati jama'at bainahuma fayad'u lahu hayyan wa mayyitan wa hadiran wa ghaiban. Azama idh la farqa baina ahadihima, hakuna utofauti baina ya hao watu wawili, hao marafiki, hakuna utofauti baina ya mmoja wapo kwa mwingine. Bihukmu al-ukhuwati allati jama'at bainahuma, kwa hukumu ya ule undugu ambao uliwakusanya. Ni undugu wa nini? Undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utofauti baina yao. Kwa hiyo kila mmoja anamwombea mwenzake yale mambo ya kheri, yale ambayo rafiki anajiombea mwenyewe, anayataka kwamba katika kheri za kidunia na akhera, yale ambayo anaona kwamba kwake yeye haya ni kheri, anajiombea mwenyewe, basi pia hayo amuombee na rafiki yake, na amuombee hayo akiwa hai au amefariki, akiwa hai au mayit, wa hadiran au ghaiban, Akiwa hadhir, akiwa naye pamoja au akiwa naye mbali, amwombee hayo. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajul li akhihi, pindi akiomba mtu kumwombea ndugu yake, fi dhahri al-ghaibi, katika hali ambayo yeye ndugu yake hayupo, qala al-malak, anasema malaika, wala kamithlu dhalik, na wewe mfano wa hilo unalomwombea ndugu yako. Ikiwa mtu anamwombea ndugu yake hali ya kuwa hayuko naye, anamwombea katika hali ya siri, anamwombea mambo mema, sio kumwombea shari. Akimwombea mambo mema, basi malaika naye anamwombea dua hiyo kwamba naye apate kile katika ile khairi ambayo anamwombea ndugu yake. Mimi naona nikomea hapo kwa sababu naona muda umetuacha saa 2 kamili. Japo hii ilikuwa ndio katika haki ya mwisho, lakini kuna maelezo yalikuwa yanaendelea, ila kwa hapo tulipofikia basi tutosheke. Watu wa haki wanatosheka na hata dalili moja wanatosha. Haya tuliyosoma au tuliyosikiliza ambayo tumenasihiwa na Sheikh katika hiki kitabu chetu tulichokuwa nacho, haya ni mambo ambayo Muislamu anakuwa analazimika kulazimiana nayo, yani ni wajibu kwake kulazimiana nayo pale anapotaka kumfanya mtu kuwa ni rafiki au ndugu. Kama alivyotangulia jambo la kwanza kulitaja kuwa ni wenye kusaidiana katika mali. Kwenye swala la mali hapa, asilimia kubwa ndugu wengi udugu ndio unakataga hapa, ugumu wa watu kusaidiana katika mali. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta alama ya watu kuwa ni wenye kupendana ni mambo haya, kwa sababu amewahi kusema mmoja katika waja wema, na kauli inasibishwa kwa Abu Jaafar. Abu Jaafar aliwahi kusema siku moja kwa ashabihi, kwa masahaba zake, kwa watu wake wale ambao walikuwa yuko nao, akawauliza, ayadkhulu ahadukum yadahu fi jaybi akhihi fayakhudhu min malihi ma yurid, anaweza kuingiza mkono, yani mmoja wenu anaweza kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa ndugu yake akachukua kwenye fedha, yani akachukua kiasi cha fedha akitakacho. Kuna marafiki hapo ndo mtaanza kukataana. Hamna marafiki? Yani wale marafiki wawili, mmoja wapo anaweza kuingiza mkono kwenye mfuko wa rafiki yake akachukua kiasi cha fedha akitakacho. Qalu, wale ndugu ambao walikuwa nao Abu Jaafar wakasema, la, hilo sisi hatuwezi. Qal, Abu Jaafar akasema kuwaambia, falastum bi ikhwan kama tazamun, basi nyinyi sio ndugu kama mnavyodai. Nyinyi bado hamjafikia undugu, si marafiki kama vile mnavyodai. Kwa sababu gani? Kwa kurejea ile athari iliyokuja kutoka kwa Abi Huraira kwamba isiwe fedha yako wewe ndio una haki nayo zaidi kuliko rafiki yako. Sio kuelewana? Yaani mtu anajisikiaje raha yeye anakula na familia yake yuko safi, au nyinyi katika mazingira yenu mliokuwa nayo sio mnakujaga uji tupu nyinyi asubuhi? Wewe unajisikiaje mwenzako anakuuliza afu una kipepeteo pale? Unajisikiaje? Ni kitu ambacho hakipendeza. Alafu ni marafiki sasa, au rafiki wenu ni wa kutoroka tu usiku kwenda mjini? Marafiki lazima wafanyiane athari, yani kila alichokuwa nacho mwingine basi mwingine anajivuna nacho, anavimba nacho. Hao ndio marafiki ambao wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo tukijumuisha haya ya leo, haki za udugu na yale ambayo tuliyasoma jana katika adabu za kuteua rafiki aliyekuwa mwema, mimi naona hizi biidhnillah subhanahu zinatosha kuwa ni nasaha zilizo nzuri ambazo Sheikh katuandikia katika kitabu chake, ambazo zilikuwa ziko mahususi kwa wale ndugu zetu wa form 6, lakini pia hazibagui. Elimu haichagui, elimu haichagui. Ikiwa maelezo au maneno yanatolewa kwa ajili ya wazee, basi hayo pia yatawaongoza vijana. Kwa hiyo elimu Haichagui hata wale ambao wanabaki, huenda siku wakati wao wako tayari wamefika kipindi kama hiki cha kuondoka, tusipate muda wa kukaa na kuzungumza juu ya mambo haya. Allah hawakumbushe juu ya nasaha hizi ambazo tunazitoa sisi leo kama ndugu zao, huko wanapoenda kuamiliana na watu, wanakwenda kuishi na watu, wanakwenda kushirikiana na watu katika maisha yao, basi washirikiane nao hali ya kuwa wakichunga hizi nasaha, na Allah awawafikishe katika hilo na awaandalie marafiki waliokuwa ni wema. Mimi naishia hapo. Subhanaka.